Sasa hivi mna nyumba, si ndio?
Ndio.
Na gari sasa ni mwendo kubadilisha magari. Tuambie unahisi nini ambacho wewe na Mwijaku mmebakisha kwenye maisha? Yaani unajua mtu mwingine anasema bado sijajenga, mwingine bado sina gari kali. Tuambie wewe, waambie tu watu ambao wanawafuatilia. Nini ambacho unahisi mmebakisha?
Ah, peponi tena kuna nini?
Tulie wewe.
Kilichobakia sasa hivi na mume wangu kula maisha tu, ma vacation nini.
Umeona maneno.
Hivi na kwanza ila hapa lingine mna mpango labda kumuongezea mdogo wetu majukumu?
Wewe mbona uongezi? Wewe mbona uongezi kwa sababu maswali ya ajabu. Maswali ya ndoa.
Hiyo ni mipango ya Mungu, hiyo ni mipango ya Mungu. Akiongezeka inshallah, asipoongezeka pia tunashukuru Mungu.
Okay.
Yes.
Sawa. Twende kwa Mwijaku. Mwijaku kwanza hongera sana. Hii kubwa kwa mwanaume yoyote ambaye pia anatazama hii interview.
Eh, mm.
Tupe kwanza sifa tano za shemeji yetu ambazo pia unajivunia mpaka leo umemzawadia gari.
Unajua kwa mwanamke mimi unaangalia kitu kimoja. Mwanamke sisi tunahitaji respect na support. Iko ndio kubwa mwanaume yoyote duniani. Yaani kwa mwanamke wake anahitaji respect na kumsupport. Mwanamke aamini kitu ambacho mwanaume wake anakifanya. Kwa hiyo mimi mke wangu ananiheshimu na ananisupport. Kuna mtu mwingine anaweza kukutana naye kwenye comment anakudisi, anakufanya nini, lakini unaangalia, je, mtu wangu ambaye nakuwa naye kila siku ananisupport? Kama ananisupport, I don't care mtu mwingine akisema, kwa sababu I don't need you kwenye maisha yangu, wewe ndio unakuja kwenye page yangu unanidisi. Kwa hiyo kwake mke wangu mimi ananiheshimu na ananisupport. Na nikikosea ni mtu wa kwanza anakuambia bwana, hichi umekosea, hiki umepatia, hiki bwana kitaenda, hiki kitakuwa na athari hii, hiki kitakuwa na athari. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi naona kwangu amekuwa ni mchango mkubwa. Kwa hiyo nikawaza, alikuwa analalamika sehemu za kukaa, tumepata nyumba. Kwa hiyo nikatamani nimpe zawadi ambayo yeye ataiamulia ifanyie nini, maana hii ni mali yake. Hata leo hapa nipite nje nianguke, nafikiri jioni uposte kwenye kurasa yako kadi jamani na jina lako, kwa sababu hiyo ni ya kwake yeye. Kwa hiyo ataamua ifanye nini. Kwa mimi kwangu ni kumwambia asante. Kwangu mimi namwambia asante. Kwangu mimi namwambia asante, ni shukurani kwa namna anavyopitia. Kuna muda watu wanamdhihaki, kuna watu wa karibu walosoma nao wanamdhihaki mume wako chawa. Kwa hiyo sasa watakapokutana siku nyingine, sasa kuanzia leo chawa atakuwa anatembea CX-5 ya mwaka 2016 milioni 50, alafu wao wanaosema mume wako chawa watakuwa wanakuja kwenye vikao vyao wanatembelea gari gani? Ile ndio kubwa. Kwa hiyo niwahusie washikaji vijana wenzangu, lazima waeke heshima kwa wanawake zao, lazima waamini wanawake zao. Mafanikio huwezi kupata kama unamdharau mke wako, unamdharau mpenzi wako. Yaani pepo, wanasema pepo ya vijana ipo kwa wazazi wawili. Lakini pia katika mafanikio ndani ya nyumba, ili upate mafanikio kama una mke, mheshimu mke wako. Akiwa na furaha lazima utoboe. Na kuna muda huyu akichukia, mimi hata maokoto sipati. Unakuta upati kila kitu dili nakuja napita mbele. Kwa hiyo na washauri vijana waoe, wasiogope, ndoa tamu. Ni ile namna utakavyoiweka wewe na mpenzi wako. Ndoa ni nzuri, ndoa tamu, kila kitu kinasimama. Mambo mazuri yapo ndani ya ndoa, tusiogope.
Okay, Mwijaku, wewe ni mtu ambaye pia mara nyingi tunakuonaga unafanya kazi na watu tofauti tofauti, especially kwenye upande wa matangazo. Mtu mwingine anaweza kaiona kwenye mitandao hii akasema Mwijaku kamzawadia mke wake gari, watu wakahisi kwamba wakaenda mbali zaidi wakasema bana, ule alikuwa anapewa ubalozi wa kutangaza yadi fulani labda hapa Mikocheni.
Hakuna ubalozi. Hii ni car wash, gari ilikuja kuoshwa hapa. Hii ni car wash, gari ilikuwa, unaona magari hapa yamekuja kuoshwa. Mimi sio kama koi mzungu. Anaonyesha gorofa, kesho anakuja kusema bwana ni balozi wa gorofa. Mimi nilivyoposti nyumba mpaka kuna watu walikuwa wanasema nyumba sio ya kwangu. Bado bibi analala kwenye gorofa lile. Naona midomo ashaifunga. Kana kwenye gari watamuona nayo. Hapa ni car wash, gari ilikuja kuoshwa kwa sababu ilivyotoka yadi ilikuwa na marangi rangi. Kwa hiyo nikaileta hapa ioshe, na dada njoo huyu hapa. Huyu dada ana ofisi yake, huyu hapa nilimuomba. Nilimuomba huyu hapa ni schoolmate wangu huyu amesoma Mzumbe. Nikamuomba, ni bingwa wa kufanya decoration, anauza nguo lakini ni designer. Nikamwambia nataka nimsurprise mke wangu. Kwa hiyo siwezi kusema eti nije hapa watu wanasema eti nimekuja kwenye yadi ya watu, hii ni yadi ya watu, eti nimekuja kushow off, kesho nitatangaza kuwa balozi wa yadi.
No, sio kweli, hapa ni car wash.
Mwenyewe nimemlipa hela zaidi ya milioni kupamba hivi. Kwa hiyo nitaweza nikamlipa zaidi ya milioni hivi.
Mbona shemeji anacheka sana ukiongea?
Kwani hapa na Stan Bakora, Stan
Of course, yeye hajui.
Naona kama una
Bakora wewe kufanyaje hapa Stan Bakora?
Stan Bakora nilikuwa na appointment naye.
Ya nini?
Lakini
Zungumza Anza mahusiano.
Mara amekuwa MC.
kuna sehemu tunatakiwa twende, Kwanza ni jirani yangu Kigamboni,
Anza mahusiano na mimi niko kama nani? Yaani
Akutambulisha.
lakini pia ni mtu ambaye anajifunza sana kupitia mimi.
ehe.
Anajifunza kupitia mimi.
Mimi nashinda sana kwa Mwijaku.
Gorofani kule anashinda sana. Amekuja anajifunza kupitia mimi maisha ya ndoa. Kwa hiyo leo kuna sehemu tulikuwa tunatakiwa kwenda, nikamwambia kwa nisindikize sehemu fulani, nikamisha jambo langu afu tutaondoka.
Stan ataoa kwa?
Huyu akaja hapa akasema mbona sioni verify yako? Umeona, nikamwambia relax basi. Ah bwana wewe upo? Nikamwambia kuna gari hapo inapambwa ndio nipo. Ah, umenunua gari nyingine? Nikamwambia gari ya shemeji yako.
Kwa huyu anajifunza kupitia kwangu. Na soon Stan atakuja kwa
Safi kabisa.
Shauri aoe basi.
surprise. Anaoa?
Mwijaku, kabla ya kwenda wewe kwa nini yani tutajie sifa tatu za mkeo kustahili CX-5?
Yes. Kwanza ana IQ, ana akili, lakini pia ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu. Lakini la mwisho kabisa ni mtu ambaye ana respect na kusupport hustler zangu.
Kabisa.
Yani thamani yake ni X5, hujanielewa?
No, huu ni zaidi ya hata natakiwa nimnunulie hata ndege, lakini najikuna
Yani
Anapoweza.
ninapoweza.
Au ni dream car yake?
Jibu zuri. Jibu zuri kabisa.
Sio dream car. Yani mimi huyu gari yote anaipenda. Hajazoea kwenye magari. Kwa hiyo mimi nimejikuna ninapotaka. Mimi hamu yangu nimpe hata ndege nimzawadie. Yaani light kuna watu wangepata wanawake wote duniani wangekuwa kama huyu. Hakuna maskini Tanzania wala Afrika Mashariki. Yaani wanawake wangekuwa na moyo kama wa huyu.
Umemaliza, umemaliza utaharibu. Umemaliza.
Angekuwa na moyo kama huyu, hakuna mwanaume angekuwa maskini duniani.
Mwijaku, umemaliza.
tulia.
Umeshapata? Kwa sababu anachokifanya huyu anakusupport.
Ni
Kuna kipindi maisha magumu anakuambia toka. Yaani kipindi cha corona kile, naambia hata nikitoka hamna dili, akamwambia toka, mguu wa kutoka sio na mguu wa kukaa. Huyu hapa anakuambia toka. Sasa utapata mwanamke gani? Kwa sababu mwanamke mwingine anakuambia lala, anakuambia tulale. Huyu saa 12 atakuamsha. Kama watu wanafuatia kurasa zangu, mimi saa 12 nimepost kwa sababu yake yeye ananiamsha. No. Mafanikio yanaanza kwenye kuamka mapema. Kwa naamka mapema. Kwa hiyo nikwambia ni mwanamke ambaye alikuwa anastahili zawadi kubwa, ila hii ndio uwezo wangu, milioni 50.
Sawa.
CX-5 ya mwaka 2016.
Sawa, juzi uliposti Mwijaku unapitia kwenye wakati mgumu sana.
Yep.
Uliposti kwenye Instagram yako. Lakini watu wakaunganisha doti issue yako wewe na Masudi Kipanya. Kwamba huenda ndo hata Edo Kumwembe alikuja kucomment pale.
Ambia vipi washakupokonya gorofa?
Washakupokonya gorofa, media inakunyong'onyesha na vitu kama hivyo. Ni issue ya Masudi Kipanya inakupa stress.
Ilinipa stress, kitu kilichonipa stress ni yule mtu ambaye nilimtuma kuitoa gari. Alipoitoa gari nikaja kuikuta gari, wakati nimekuja kuikuta nimekuta mazingira mabaya, nikamwambia wewe gari yangu unaitoa kisa tu niko chini unakuja kuiweka hapa.
Hii.
Ni magari sokoni ambaye mimi nilivyoiagiza, bahati mbaya wakati imefika mimi niko China. Nilimpa somebody anaitwa magari anaitwa nani sijui magari sijui nani yule.
Haina shida, wewe endelea na
Kwa hiyo yule bwana wakati ameitoa akaenda kuiweka kwenye yadi lakini uani nyuma. Kwa hiyo mimi nikachukia, akanipa stress, nimetoa hela nyingi sana alafu kitu nakiweka kule. Nikaumia sana.
Okay.
Lakini baadaye akaambiwa nisamee, nitarekebisha, ndo akaja kuiosha bla bla, lakini hata hivyo sikuridhika, mimi ndo nikaleta hapa kwa washikaji zangu wanioshe vizuri, waniridhishe.
Unamjibu nini Masudi kusema kwamba Masudi ndo anakupa stress kuhusu malipo bilioni 5 zile?
No, mimi mtoto wa Kiislamu siwezi kupata stress kwa sababu ya dunia.
Bilioni.
Yaani ulimwengu. Siwezi kupata stress kwa sababu ya vitu vya duniani. Hata siku moja. Mimi napata stress kwa vitu vya Allah, nikimkosea Mungu nitapata stress. Yaani nikiona nimeenda kinyume na maamrisho ya Mungu ndo nitapata stress. Lakini siwezi kupata stress leo sijala au mtu anadai 10,000, mtu anadai milioni ngapi? Yaani nipe stress. No, nitamwambia sijapata.
Kwa hiyo imefika wapi ya
Nikipata mimi nilishaomba radhi, hujaonaga clip yangu?
Oh, yani hiyo radhi imekubalika kwa Masudi?
Sasa hivi sasa ndio ibidi umtafute Masudi umuulize.
Sasa kwa sababu kuna vitu vinakuja wanasheria na nini walifika mpaka kwa wanasheria.
Sasa ndio ibidi umuulize mwanasheria. Tena unauliza mimi tena ndugu yangu.
Okay. Wewe unazungumziaje Masudi anasema umelipa bilioni 5?
Biidhnillah. Nitafanya nini tena? Mimi sasa mtu akitaka kilipo sasa inabidi uuze vitu vyako ulipe.
Unalipa.
Kwa utauza gorofa.
Wapi? Gorofa mimi ni mali yake huyo.
Shemeji, Mwijaku tunamuonaga anafanya matangazo na moja kati ya clip ambayo pia ilienda viral juzi kati wakati yuko China, aliposti clip ambayo inamuonyesha anambeba mama mmoja wa Kichina kule. Watu ni dada wherever.
Dada. Dada.
Ni dada.
Lakini watu wakaenda mbali sana kuhusiana na kile ambacho pia Mwijaku amekifanya, sio sheria za China kule kibainika atafungwa sio na nini na nini. Kwanza tuanzie kwenye swala la wivu. Huyu ni mume wako, ukiona jinsi ambavyo amemshika mwanamke mwenzako vile kambeba na nini, huwa haikudisappoint na unamshauri vipi upande huu labda anapokuwa anafanya matangazo?
Kwanza waga mara nyingi anakuwa ashanipa taarifa kwamba nataka kufanya 1 2 3, leo naenda kurekodi hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo nyie mkiviona pale mtandaoni, mimi tayari nakuwa clip mara nyingi kashanitumia, hiyo iko vizuri ni post, hiyo iko vipi ni post, ananiuliza kama akiona ina utata utata. Kwa hiyo waga ananiulizaga mara nyingi.
Wewe upati wivu
Kwa hiyo sasa si ni kazi na ushaambiwa.
kumbeba mwanamke?
Ni kazi. Kwa hiyo kama mume wako ni daktari akiwa anashikashika vile wanawake unapata wivu. Kwa hiyo utakuwa unakaa pale hospitali unashinda hivi kumwangalia mume wako.
Sasa si vitu viko ndani ya hivyo Mwijaku anaonyesha.
Daktari anaweza akamchoma mtu sindano kwenye makalio, akimshika pale au akiwa anamchoma sana mshika. Kwa hiyo utakuwa wewe unaona wivu mume wako anafanya kazi ya udaktari pale. Kwa hiyo yani kila kitu ni kujipanga. Yeye ananiambiaga, mke wangu nataka kufanya 1 2 3. Kuna tangazo nataka kufanya liko hivi na hivi. Idea iko hivi na hivi, unasemaje? Kuna sana namwambia hii hapana, hii too much, usifanye hivyo, hii iko sawa hivyo. Kwa hiyo waga ananipa taarifa.
Okay.
Mwijaku, uliona ile watu walicomment kwamba zile sheria za
Ile pale lile duka, yule mwenyewe dada wa pale dukani kanilipa hela, na alikuwa anataka alilipa hela, na alikuwa anataka kitu chake kiende viral, wajue zinapatikana nguo za Kichina wapi.
alikuwepo mle vile
Kwa hiyo nyinyi makelele yenu, mimi nilikuwa naangalia mpunga wangu umeingia, nishaokota.
ushaokota.
Kwa sababu tulikuwa duka la nguo ambalo tulinunua za Kichina, na mwenyewe alinilipa hela akaridhia, na ndio maana unaona alinilipa mimi pale. Hukumuona Babalevo kwa sababu alikuwa hajamlipa yeye. Kwa hiyo nilikuwepo mimi, akanilipa, nikachukua nguo nikaenda kufanya content. Kwa hiyo nyinyi makelele yenu mnaopiga yote, nilikuwa naona tu mnaniongezea nani, mlikuwa mnanitrendisha hata ambao kwangu mimi ni opportunity. Ambaye nilikuwa na trend kwangu ni opportunity. Ndugu zangu niwashukuru sana, nimruhusu.
La mwisho hapa, anything kwa rafiki yako Harmonize
Harmonize aoe, aache kumchezea Poshi, aoe. Kila siku anapanda kwenye majukwaa anasema anaoa, anaoa. Juzi alipanda uwanja wa Taifa pale akasema anaoa mwezi wa 8. Mwezi wa 8 kesho kutwa tu. Aoe, aache ujuaji.
Ingawa bado.
Mwaka ukipinduka hajaoa, namwambia Poshi rudi kwenu, tafuta mwanaume akuoe. Ile namwambia kabisa aoe. Hela anazo sasa hivi, amekuwa bilionea na sasa hivi kaja na mabati nasibu na mahela kibao. Aoe, kisimshinde kuoa.
hajakupa dili
Au unauliza taarabu Pemba tena mpaka nikuonyeshe message.
Hapo juzi pia amesema kwamba anataka kuzindua media yake na plani ya kwanza ni kukutoa wewe huko ambako upo sasa hivi.
Crown FM.
Sasa mimi wake kama ataweka bilioni 1 na yule anaweza kaeka kweli kaningoa. Mimi ninapopenda hela. Aweke hela tu.
Wewe utatoka Crown sasa.
Wasibona mfalme katigisha hela nimetoka.
Akupeleke Konde FM.
Konde FM.
Weke hela. Mimi maisha hadi hela mbele.
Na ulako kuhamisha huko ni shilingi ngapi?
Bilioni 1.3.